Akizungumza wakati walipotembelea baadhi ya miradi ya TASAF, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Panya Ali Abdallah amesema hatua hiyo itaweza kuwasaidia walengwa kufanya kazi zao kwa uhakika.
Hawajayafanyia kazi. Swala la mafunzo ni muhimu. TASAF, niombe uongozi wa TASAF murudi tena kwa kina mama hawa kuwapatia mafunzo, lakini murudi tena kuwapatia vile vitendea kazi vya masanduku ambayo mliwaletea havikuwa mmebebanisha vile vifungashio kamili vikawepo. Kwa hiyo waleteeni.
Akitoa ufafanuzi juu ya msimamo wa serikali, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga amesema ni vyema kuhakikisha kuwa hakuna mwananchi atakayeachwa katika mpango huo kwa awamu itakayofuata ili lengo la serikali la kuwasaidia wananchi liweze kufikiwa.
Sio tu kusahaulika, inawezekana kuna watu maskini wamehamia katika maeneo yetu, wametoka katika maeneo mengine bila taarifa. Sasa tujitahidi viongozi tujiandae na katika huo mpango utakaokuja baada ya si muda mrefu sana, kuhakikisha kwamba litakapofika zoezi la upembuzi ya kuwaingiza watu wapya katika mpango, tujihakikishe wale wote ambao waliachwa lakini wana sifa za umaskini, wana vigezo vile vinavyostahiki waweze kuingia katika mpango.
Mratibu wa TASAF Unguja ndugu Makame Ali Haji amefahamisha kamati hiyo kwamba miradi ya TASAF imeweza kusaidia vizuri wananchi kwa kuongeza vikundi vya ushirika kutoka 970 hadi 1051.
Takwimu zetu sisi, hata vikundi vyetu viliongezeka kutoka 970 na kwenda 1500, 1151. Na pale tulikusanya taarifa zote za kuhusiana na changamoto za vikundi, ikiwemo uhaba wa masanduku, uhaba wa vitabu vyote. Na bahati nzuri tuliandika barua ikasainiwa na ofisi makamu wa pili wa rais, katibu mkuu, tukapeleka TASAF makao makuu, na tulivyoomba vifaa vile kwa kila shehia idadi vinavyohitajika.
Kamati hiyo ilitembelea mradi wa kubanja kokoto Bungi, mradi wa upandaji wa miti ya mikoko na mivinje Kitogani na shamba darasa la migomba Muyuni C. Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.